Na kila siku anakuja hapa, afu kija kuangalia mwanamke aliyokupenda wewe ni mwanamke ambaye yuko tofauti na sisi, ana muonekano, ni mzuri, yaani kaamua tu kukupenda. Kakangu una bahati. Sasa kinachokufanya kakangu wewe usiwe na yule, au wewe huoni? Mwenye macho haambiwi tazama kakangu. Hebu ona basi hata kidogo bwana jamani. Mimi nachoka.
Yaani na mimi nilikuwa nakuona tu. Yaani hizi madamada zako hizi unavyoelekea. Yaani ulikuwa unaenda kuna sehemu utafika tu, yaani nilipahisi. Sasa wewe yule Amina mimi lini kaniambia ananipenda? Haya, amekuja hapa mwanamke ana kila kitu, mimi nitampa nini yeye? Yaani nitampa nini? Siku zote mwanaume lazima umtawale mwanamke. Hata wewe upo hapa nyumbani unavaa hivyo.
Wewe ni familia yangu. Wewe pamoja na Alvin ni familia yangu kabisa. Japo Alvin kwa wakati fulani ananitazama kama rafiki, lakini mimi ni zaidi ya rafiki kwake. Unajua kabisa ni shemeji yangu. Mimi nikiondoka mbali na nyinyi ndio usalama wenu.
Unamaanisha unataka uende mbali na mimi, si ndio? Yaani uniache mwenyewe. Nitabaki na nani ngalipo? Na unajua fika mimi nimeshakuzoea wewe. Yaani ukiachana kakangu wewe ni faraja yangu. Unataka uende wapi na uniache na nani?
Nitaondoka mbali na nyinyi sana, lakini usifikirie kwamba moyo wangu utakuwa uko mbali na
Kwa hiyo ndio umesema kwamba leo hatuli eh? Eh?
Kala ulikopeleka hela.
Ndangu nimepeleka hela kwa ule jamaa na matunda yale amekuuma. Basi bwana nimekoma.
Sasa Galvin, naomba leo tuzungumze swala serious. Kwa sababu kila siku tunaweka kwenye utani utani na unahisi mimi natania, si ndio? Wewe unaonaje wewe uwe tu na Amina, utulie na mwanamke mmoja, eh? Yule mwanamke anakufaa afu anakupenda kaka.
Unajua mimi na yeye kama ndo tunaishi kwenye fikra ambayo sidhani kama sisi watatu tupo kwenye fikra moja ambayo tunaishi. Wewe umekuwa kila siku ukinihusia mimi niwe na Amina, niwe na Amina, sawa. Lakini yeye hajawahi kusema kwamba anahitaji kuwa na mimi. Amina yeye alichokisema kwamba anataka tuwe marafiki. Sasa wewe hujai kufikiria kwamba tukitoka kwenye urafiki mimi niende nikamletee hizo habari na nini? Au mimi naona haijakaa sawa kabisa bwana Mayasa.
Hasa wewe unafikiri kwamba wewe Amina anakuja hapa kwa ajili yangu? Eh? Anakuja kwa ajili yako. Na hata tukisema kwamba anakuja kwa ajili yangu sasa, anakuja kufanya nini? Kwa sababu sisi hatuna chochote cha kumpa. Yaani sio kifedha, sio kimuonekano, sio kila kitu. Lakini yule baba kinachomleta hapa ni upendo. Eh? Mtu anajieleza kabisa, yani akiwa na wewe, akiwa na amekuona, anafurahi, ana enjoy. Mimi namuona. Kwani wewe kakangu unashindwa vipi kumtazama mtu kama huyu?
Hebu ngoja mimi nikuulize swali. Kwa hiyo kabisa wewe una uhakika yule pale atakubali niwe na mahusiano naye?
100%, na akikataa mimi niko hapa.
Wewe kama upo nje ngufa yake.
Fanya chochote, mimi na uhakika 100% kakangu.
Basi sawa. Mimi nitafanya hivyo kwa ajili ya furaha yako. Unavyopenda sasa mshangingi wewe. Yaani wewe mtoto wewe.
Lete mkono.
Alafu nikishalipa mkono ndo unanipa swaga.
Lete mkono. Lete mkono bwana.
Nenda huko. Ila unajua Amina ni mzuri.
Mimi nilikuwa nasema labda kakangu huoni, huna macho jamani. Mwenye macho haambiwi tazama, mtoto ni mzuri yule.
Nilikuwa naogopa mwenzako wewe. Mwanamke mzuri vile. Kama malaika. Sikia sasa. Kuanzia sasa kesho. Kwanza naenda kunyoa na kwa sivai mzula, ananikuta nimependeza, nimeulamba. Naenda kuchukua zile nguo za baba sana naanza kuvaa vizuri.
Ndio unaenda kuharibu sasa hapo. Yeye amekupenda kama ulivyo, sio unaenda kuvaa zile nguo za nini?
Hapo hajaona uhansboy wangu. Naenda kumpiga sasa, yana mpaga hisi ninapotupia swaga anakuwa anashindwa pa kuchomoka. Anakuwa akiniangalia hivi nakuwa namfa.
Samina, we hapa uone aibu.
Hata sioni. Namuonea nani sasa? Aka. Stop.
Kwa hiyo haumuogopi hata wifi yako Mayasa?
Sasa namuogopea nini? Kwani yeye pia si mtoto wa kike? Hebu niache nideke zangu mimi. Au wewe kuna mtu unamuogopa hapa mtaani? Kuna kasichana kako?
Ah, wala sina kabisa mtu nayemhofia mimi. Mimi nilikuwa nahofia kuhusu wewe.
We. Kweli? Nitakata hizi ndevu hizi nitazing'oa.
Utazing'oa kweli mama, utazing'oa kweli. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuleta kwenye maisha yangu. Yaani kiukweli umekuja kuwa ni sehemu kubwa sana ya faraja ya maisha yangu. Amina, umebadilisha kila kitu, sio kwenye maisha yangu tu ya kuhusu ulaji, ila mpaka mavazi, na mpaka sasa hivi umefika kwenye moyo wangu. Unajua kitu nilichokuwa nakiogopa mimi katika maisha yangu, ndio maana sikutaka kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi. Niliogopa, yani niliogopa kupoteza ule utimamu wangu, kupoteza msimamo wangu kama mwanaume, kudondoka katika njia yangu, kwa sababu mimi ndo muhimili wa pekee kwenye maisha yetu. Unalifahamu hilo Amina? Yaani huwa naogopa sana hali yote ya kitofauti itakaponitokea na kumwacha mdogo wangu Mayasa, ila kwako nimeshindwa kabisa kujizuia. Nimejikuta ni gari linaloendeshwa lakini halina dereva. Dereva naye katoka kaifata furaha na amani ya moyo wake. Nipo dilema. Umepagusa sehemu mbaya sana katika maisha yangu. Siwezi tena kujicontrol Amina. Najikuta muda wote na kuwaza wewe. Natamani niwe karibu na wewe. Umenifunulia kitabu cha kurasa nyingine kabisa ya maisha yangu.
Nikwambie kitu. Hebu tazama macho yangu. Unaona nini?
Kilichopo sidhani kama kinaweza kikawa tafsiri sahihi ya fikra zangu, kwa sababu mwenye ujumbe halisi ni wewe.
Alvin, macho yangu mbona yanajieleza? Macho yangu yanaelezea kila kitu. Haina haja hata ya kutoa sauti kuzungumza, kwa sababu ukitazama machoni mwangu unaelewa ishara zote. Wewe ni kila kitu katika maisha yangu Alvin. Umeziba mapengo yote, umebana kila engo Alvin. Najilaumu sana, nilikuwa wapi siku zote za kukufahamu. Unajua nini? Nahisi kama dunia yote mimi ndo naimiliki nikiwa na wewe. Namshukuru sana Mungu kwa kuniletea hii tunu.
Nashukuru pia. Sasa ni vipi naweza nikaendo maisha yako? Hali yangu naijua, hakuna kigeni kwako, na wewe unahitaji kutimiziwa kila kitu kama mwanamke. Sasa vipi kama nisipoviwasilisha kwa wakati, utanivumilia pia?
Ninachokitaka kutoka kwako ni kitu kimoja tu, kimoja tu Alvin, ni amani na upendo. Basi sitaki kitu kingine chochote kile kutoka kwako, ni hiko tu. Sawa babangu?
Naona umechukua maamuzi magumu sana. Lakini kwa nini unaondoka afu unaniacha mimi peke yangu? Unadhani nitakuwa na nani sasa? Bora ungeniambia kwamba labda tuondoke wote.
Mayasa, naomba usogee pembeni kidogo nizungumze na mgeni.
Kwani kuna shida?
Hamna shida, ni kwa ajili tu ya usalama wako. Naomba usogee pembeni.
Be, unajali kuhusu usalama wake?
Tafadhali, tafadhali. Narudia tena tajiri, tafadhali. Sihitaji baya lolote liwakuta watu wangu wa karibu, hususan yule mwanamke. Tutagombana.
Kumbuka mimi na yeye hatujamalizana. Na unaelewa kabisa. Kwa hiyo usitaki kujisahaulisha mzee.
Hatujamalizana vipi? Mimi si nimekuambia sitaki kufanya kazi na wewe. Alafu kila kitu nimeshamaliza. Hela yako si nimekupatia? Shida nini? Unanifuata mpaka nyumbani.
Oya, bado kazi hujamaliza. Ukitaka kumaliza kazi na kuongezea mzigo, ukimaliza mimi na wewe biashara itakuwa imeshaisha.
Eti kazi? Kazi ipi? Saidia fundi au kibarua kiwandani? Nimeshakwambia sitofanya kazi nyingine na wewe. Naomba unielewe ndugu yangu. Sitaki. Na sitohitaji nikuonyesha upande wangu wa pili.
Ah, kijana unajiona umekuwa sana, si ndio? Mpaka na mimi nafikia hatua ya kunitunia kifua, si ndio? Sasa nisikilize. Mimi sitaki kuongea sana. Sitaki niwe hodari wa maneno. Ukitaka uone nini namaanisha, puuzia maneno yangu.
Sasa vipi? Wakati unanipa kazi ulikuwa unafikiri mimi ni mtoto mwenzio au? Huu sasa ushakuwa msala huu sasa.
Amina, upendo ni jibu tosha sana kutoka ndani ya moyo wangu.
Naliamini hilo Alvin. Mimi ni nani sasa nipinge? Kila kitu utakachokisema wewe, jibu langu mimi ni yes.
Unanipenda?
Ngalipa, unaweza ukaniambia kwamba yule jamaa amekuja kufanya nini pale nyumbani kwako?
Kwa siku zote hizo ambazo nilikuwa naishi na wewe, zile pesa ambazo nilikuwa nakupatia na vitu vingine kama hivyo, yule ndo bosi wangu.
Hasa kama bosi wako anakuja nyumbani kwako. Alafu nimeona mnaongea pale, mlikuwa mnazungumza nini?
Unakumbuka kwamba nilikwambia nataka kuondoka mbali na nyinyi? Hiyo ndio sababu. Ananiandama sana na wasiwasi wake juu yangu, kama nilivyokuambia tu, anahisi nitawachoma kwa serikali. Kwa hiyo nilipo mimi, yeye yupo. Nitakapoondoka yeye atafika. Yaani ananifuata kama kivuli changu.
Sasa huoni kama ni hatari kwako na kwetu pia?
Ni hatari kubwa sana, na sio kwako tu, hadi kwa Alvin. Na ndio maana nilikwambia nataka kuondoka mbali na nyinyi ili kuepusha hayo mambo mengine. Yaani kama ni madhara, ni bora nidhurike mimi, kwa sababu nyinyi hamna hatia yoyote. Na kwa nini niondoke niwaachie majanga aliyakuwa muhusiki kwa chochote? Una makosa gani? Makosa ni ya kwangu mimi kutokuwa na pesa nikahitaji kufanya kazi. Laiti ningejua kwamba huku mwisho inaweza katokea haya, hata nisingekubali kufanya kazi Mayasa, kwa sababu inanitenganisha na watu ninawapenda.
Basi sawa, tutazungumza wakati mwingine.
Ah, Mayasa. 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 Mbona nimekuwa mteja wa maisha yangu mwenyewe? Nafika tu najichukia sasa hivi. Hadi lini sasa maisha haya?
Nina furaha sana Amina, kukuona unafurahi. Unajua ni kitu ambacho nimekuwa nikimuomba Mungu kila siku.
Lakini haya yote ni matunda yako. Wewe ndio unastahili nikupe hongera, kwa sababu wewe hapa kwa nguvu zako mwenyewe ndio umemtengeneza huyu mwanamke jasiri na mwenye kujiamini. Kongole zako.
Hapana, yote ni mipango ya Mungu. Najua kukutana mimi na wewe ni mipango ya Mungu. Kila kitu kinachotokea kinatokea kwa sababu Mungu ametaka. Nami nakuombea unapoenda kuanza maisha yako mapya, mahusiano yako mapya, Mungu akakutangulie. Muendelee kuwa na furaha, muendelee kupendana, muheshimiane. Hatimaye lile hitaji lako la siku zote Mungu asilisahau.
Amin, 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 amina, amina. Mungu naomba apokee dua zako moja kwa moja kwa mikono yote miwili, tena aharakishe. Unajua Cassandra, asiyekubali kushinda sio mshindani. Pengine mimi nilikuwa nang'ang'ania ambapo sijang'ang'aniwa. Sometimes unabidi uache unachokipenda kwa furaha na amani ya moyo wako. Ni kweli nilimpenda sana mume wangu na nilifanya kila kitu, kila kitu ili tu nimweke kwenye njia ambazo nahisi ni sahihi na ambayo naweza kuendana nayo, lakini sikufanikiwa. Pengine halikuwa fungu langu, pengine Mungu hakutuandikia hatima moja. Nilikuwa na force tu, ndio maana nimeamua iwe hivyo. Natumaini sijakosea na wala sitakuja kujutia maamuzi yangu.
Nina furaha sana kusikia maneno yako kutoka kwako, lakini hakuna kitu ambacho umekikosea. Narudia tena kukwambia kila kitu kinatokea kwa sababu Mungu mwenyewe ametaka. Unajua, nafsi inapopata amani, hapo ndipo inapotaka ipumzike siku zote. Na unapoona moyo wako unapata amani sehemu fulani, ujue hiyo ndo sehemu yako sahihi, unatakiwa kuishikilia sana. Labda mimi nikukumbushe kitu kimoja na nikushauri pia. Tayari umeshapata mahusiano yako wewe na Alvin, eh? Alvin, right? Ninakuomba. Najua yule kijana maisha yake na wewe ni vitu viwili tofauti. Kwa mimi nakuomba rafiki yangu, sisi maskini tunajijua. Yaani tunapokuwa karibu na matajiri, huwaga tunahisi kama tunanyanyapaliwa au tunatawaliwa. Nikukumbushe kitu kimoja, hata kama maisha yake ni ya chini kiasi gani, ye bado anabaki kuwa ni mwanaume. Kwa hiyo usimfanye ajihisi ni mdogo sana kwako.
Usimpe nafasi akajihisi kana kwamba kwa sababu wewe una kipato kikubwa kuliko yeye basi ukamdharau au kumnyanyapaa. Ninaomba uendelee kumpa heshima kama ulivyokuwa unampa mume wako, ukamheshimu, ukampende kwa moyo wako wote.
Nafikiri unanijua vizuri sana rafiki yangu, zaidi ya mtu yoyote yule, zaidi hata ya mume wangu, na unaujua vizuri sana moyo wangu vizuri mno. Mimi sio mtu wa hivyo. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona maisha nilikuwa naishi na Nelly, japo mimi nilikuwa nimemzidi kwa kila kitu, kila kitu katika maisha yake, lakini sikuwahi kumnyanyasa, sikuwahi kumnyanyapaa hata siku moja. Heshima niliyokuwa nampa kana kwamba yeye ndio mmiliki wa mali zote, lakini nilikuwa ni mimi, ila bado nilimheshimu na sikuwahi kumdharau. Vivyo hivyo nitafanya kwa Alvin. Unajua, nafikiri Alvin ni mwanaume sahihi sana kwangu. Nafikiri Alvin ataziba vizuri sana pengo la Nelly. Nafikiri Alvin atanipa furaha na amani ambayo nimeikosa kwa kipindi kirefu sana. Nafikiri Alvin atanifuta machozi yangu ambayo nimekuwa nikilia kwa kipindi kirefu sana. Na matumaini makubwa sana juu yake.
Amina sana rafiki yangu. Basi na mimi naomba nimalizie kwa neno moja na ulikumbuke popote pale uendapo. Neno la Mungu kwenye Zaburi linasema, wana amani nyingi wamtumainiao Bwana na wala hawana la kuwakwaza mioyoni mwao. Kwa hiyo naomba uendelee kuwa na amani, uendelee kuwa na furaha kwenye kila kitu unachokifanya.
Okay, wait. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nisahau. I'm coming.
Kuna nini tena?
Relax. I'm coming. Kwani unakuwa na haraka hivyo?
Haya, sawa.
Hebu tulia.